Hakuna hata kaburi jipya jamani.
Wewe koma!
Usiseme, usiseme, usiseme.
Dada Kipele, ujio wangu mkubwa hapa leo nimekuja kujua hali ya ndugu yangu yanaendeleaje, kwa sababu nina siku kama tatu sijaja, na ukiangalia mimi huyu ni rafiki yangu na ni zaidi ya rafiki yangu, ni kama ndugu yangu. Nafsi tu ikawa nzito, ikawa nzito, nikasema hapana, hebu ngoja nije nijue anaendeleaje. Nipe kaifa.
Hali yake kama ulivyoiacha juzi, hakijabadilika chochote. Hapa kinachohitajika ni msaada mkubwa sana ili hali yake ikae sawa.
Sasa tunatakiwa kuangalia njia mbadala ya kuweza kumsaidia, kwa sababu hii inaweza ikatuchanganya, na ukizingatia ni mtu ambaye ana umuhimu sana, anatakiwa kurudi katika. Dada Kipele, mbona kama sielewi? Ninachofahamu mimi, humu ndani mnaishi watu wawili, wewe pamoja na yule bwana mkubwa. Mbona nasikia sauti ya mwanamke ikilia?
Oh, ma, shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, karibu.
Oh, thanks. Nishakaribia mama wangu.
Na ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Hebu niweke wazi, maana unaposonga ugali ni lazima uoshe mwiko. Kuacha ugali kwenye mwiko kwetu mwiko. Ni nani huyo?
Bila shaka hicho ndo hakijakuleta hapa. Kilichokuleta hapa ni kumjulia hali nduguyo. Sasa hayo ukitaka kuyajua, rudi tena kesho. Na halafu pia ulichokisikia hapa usiseme, na ole wako niyasikie huko nje.
Kuna wakati unanichanganya sana. Tangu kaka yako aanze kuumwa, kuna vitu kama vinakuwa tofauti na kuna mambo yanabadilika, ila mdomo koma.
Hey!
Bwana, mbona mbio?
Bibi, wakati nimefika katika hiki kijiji, nafika mpaka hapa nyumbani, mlango kila nikifungua kucho imekuwa ngumu. Tafsiri yake ni kwamba ulikuwa haupo ndani, mlango umeifungwa kinje huko. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nimekifanya, nikarudi kwenye gari yangu pale. Mlevi sikatokea wapi sijui. Akaanza kuniambia wewe umekuja msibani, wenzako wamekwenda makaburini kuzika. Nikasema jamani, sisi Waislamu. Huyu bibi naye hapa mbona hayupo, naye kaenda huko makaburini. Nikasema sawa, acha nikimbilie kwanza nikawahi kuzika. Ndipo nikaanza kukimbilia. Lakini nimefika kule makaburini nilichokiona bibi.
Hebu twende ndani.
Usiseme, usiseme, usiseme. Usiseme, usiseme, usiseme. Usiseme, usiseme, usiseme.
Ah, we dada. Hey! Sasa nini hicho unachokifanya? Kulikuwa kuna haja gani ya kuniambia nije nikusaidie? Unavyomvuruta hivyo.
Huyo ni binadamu, afu mtoto wa kike bafuni, sijui chooni. Huoni hilo swala la aibu? Unachokifanya hicho sio sawa kabisa. Kitendo cha kumburuza hivyo sio kumsaidia, bali unamuongezea matatizo.
Mie sikuelewi kabisa bibi, sikuelewi hata kidogo. Maana nakwambia tu pale unaweza kunifanya pye, mwisho wa siku unaniingiza ndani, mara unanileta ukuani, au niambii sababu ni nini? Kwa sababu nimetoka mpaka makaburini, nimeenda kukuta vitu vya ajabu. Sasa nataka kufahamu kwanza, aliyefariki nani mpaka umenipigia simu kwamba kuna msiba huku kijijini? Aliyefariki nani? Niambie kwanza.
Aliyefariki mama yako.
Yesu na Maria, mama yangu mimi jamani. Mama kafariki. Bibi, kwa nini unashindwa kunipigia simu wakati niko Dar es Salaam? Ungeniambia tu uko Dar es Salaam, bwana wewe mama yako amefariki, njoo huku uje kumwahi kumzika. Mama anafariki unaniambia wewe njoo kuna msiba. Njoo kuna msiba, inajua pengine kuna wajomba, kuna shangazi huko amefariki. Kumbe mama kafariki unanificha. Mie sio demu, mimi ungeniambia tangu niko Dar es Salaam ningejiandaa kisaikolojia. Mama.
Hivi wewe nilikuita hapa kwa ajili ya kuja kunisaidia au kuja kuchunguza maisha yangu? Maisha yangu mimi na familia yangu wewe inakuhusu nini? Naona kazi iliyokuleta hapa imeshakushinda. Na sasa ulichokiona hapa, nakwambia kwa herufi kubwa, usiseme. Na ukitoka hapa ole wako niyasikie huko nje. Utanijua mimi ni nani. Naomba uondoke.
Kuondoka nitaondoka na nitakuacha na maisha yako. Lakini tambua huyu ni binadamu na unachofanya hicho kama nilivyokuambia sio sawa. Bila shaka itakuwa katika matatizo ya huyo unahusika. Wewe ni mwanamke, acha kuwa na roho ya aibu.
Mamako aliachia maneno haya matatu kwamba atakapokufa azikwe haraka, hapana kuchelewa. Na wewe huo msiba usihudhurie kumzika mama yako. Endapo ukimzika basi ataharibika zaidi ya vile alivyoharibika. Na la pili, ukimzika mama yako wewe, basi angetokea mazito hapa ambayo yasingeweza kusemekana. Na la tatu, mjukuu wangu, sikwambii leo, kuna siku nitakwambia. Na hiyo siku nitakayokuambia unatakiwa usiseme.
Nisiseme kwa nini? Mama. Bado gwe. Bado gwe. Mama anafariki. Bibi uniambii mpaka anazikwa. Bibi. Mama.
Mwanangu, nimekuita hapa ni kwa nia njema tu. Unajua mtoto wa kiume ni kwa mama yake, mtoto wa kike ni kwa baba yake. Nyinyi ni jukumu langu wanangu. Kwa hiyo nilikopo naomba nikuulize swali na unipe majibu yaliyo sahihi. Unajua nyinyi ni vijana, hususan wewe unakaa mbali na sisi, hatujui unaishije. Nilikuwa nataka kujua kuhusu mahusiano yako ya kimapenzi. Je, umefanikiwa kupata mtoto?
Kwa nini umeniuliza hivyo mamangu?
Naomba kwanza unijibu mwanangu, alafu nitakwambia na maana gani.
Unajua uongo wa mganga siku zote ndio nafuu ya mgonjwa. Let me tell you something mama. Kiukweli ni kwamba nina mtoto. Na ninajua ya kwamba kuwa na mtoto nje ya ndoa kabla ya kuoa kwa upande wetu sisi inakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo nikaona bora nivutevute muda, alafu hapo baadaye nitakuja kuwaambia wazazi wangu. Kwa hiyo endapo Mwenyezi Mungu akanijalia nikabahatika kufunga naye ndoa, lazima mtafahamu wazazi wangu. Lakini pia kitu ambacho nimejia huku mamangu ni kwamba babangu anaumwa. Kwa hiyo hicho ndo kitu kikubwa ambacho kimenileta huku.
Sasa.
Sasa maana unajifanya una sifa sana wewe. Unajiliza ovyo ovyo kila mmoja ajue kwamba ndani tuna wageni. Nisikilize. Naomba ukae na ndugu yangu hapo mpaka nitakaporudi. Na ole wako umwache peke yake au afanye kitu kingine tofauti. Naomba umlinde ndugu yangu. Ukienda tofauti nitakufanya zaidi ya kakangu alivyo. Umenielewa?
Dada, mimi mwanamke mwenzio, nionee huruma.
Unaijua huruma wewe? Sasa ukitaka kunijua mimi nina roho mbaya kiasi gani, ole wako toa hizo ngwamba zako umuache ndugu yangu peke yake. Nitakachokufanya utaenda kusimulia kwenu.
Nimebeba vitu vizito kifuani mwangu, kuishi kwa furaha manunguniko, hakimu ni kinywa changu, nina nyingi siri vitisho kifuani mwangu, sijui niendako hata nilipo. Ya Rabbi linda uhai wangu, mwenzenu nayajua mengi sana, tena natamani kuyasema, ila nahofia nikisema tapingana na wakubwa, ila da inauma na shirki nyingi wanazofanya wengine kwa macho ninayaona, ila nahofia kuyasema tapingana na wakubwa, yani da inauma.
Nimtibu mzazi wangu, endapo akishapata nafuu, mimi nirudi zangu mjini nikaendelea na mambo yangu mengine. Lakini swala la mtoto ndio hivi mama.
Kwanza nikupongeze mwanangu, hongera sana kwa kupata mtoto. Pia nikurudishe katika kumbukumbu zangu. Unakumbuka mwaka jana baba yako pia aliumwa sana, lakini tu ghafla matokeo yake akapata nafuu na akaendelea na shughuli zake kama kawaida. Na mwaka huu hali hiyo imerudia tena, matokeo yake sasa hivi upo kitandani pia. Ombi langu kwangu, ukiingia ndani baba yako akikuuliza kuhusu mtoto usiseme.
Nisiseme?
Ndiyo, usiseme.
Kwa nini nisiseme wakati yule ni babangu?
Maana kurudisha nyuma ni kwamba babako alipata nafuu ni baada tu ya kakako kumleta mtoto kwa babako, na alivyomshika tu babako alipata nafuu, lakini siku tatu mbele mtoto kakako akafariki. Hapo ndipo tatizo linapoanzia. Hilo ni kafara kubwa la ugonjwa wa baba yenu.
Bwana vipi ndugu yangu?
Mambo ni kwema tu ndugu yangu.
Yaani tupo wote katika kijiji kimoja lakini kuonana imekuwa ni mbinde.
Ni kweli, lakini si unajua vijana tena, mambo ya kujitafuta, atafuta maisha, natafuta riziki, ndio hivyo inakuwa ngumu kuonana. Sio kama kipindi chetu kwa watoto. Tunacheza mpira pamoja.
Nipe kaifa bwana.
Yaani kuna kitu katika kichwa changu kwa siku ya leo hakiko sawa. Kuna wakati bana nilikuwa napita pita, kuna yule dada kina Pashambe akaweza kuniita niweze kumsaidia kumtoa kaka yake mle ndani. Nikaingia ndani nikaweza kumsaidia. Akaweza kuniambia kwamba niende baadaye nitakuja nimsaidie kumuosha yule ndugu, kwa sababu yes ni mtoto wa kike afu mtoto wa kiume, hawezi kumfanyia usafi. Lakini kwa roho yangu nikaona sawa, nitakuja kumsaidia, na kwa kweli niahidi chochote kitu, nikaona lisiwe swala, nikawa nimeondoka. Nimezunguka zunguka mida mida, nimerudi pale sasa. Wakati nafika ili niweze kumfanyia usafi, lakini cha ajabu nashangaa na mburuta kama mfuko da, hata bila huruma. Ikabidi nimstopishe,
kwa sababu hali tuliyokuwa nayo zamani, tulikuwa tupo katika hali duni sana ya kiuchumi, lakini matokeo yake ghafla tu tulipanda kiuchumi. Baba yenu alikwenda kutafuta mtaalamu kwa ajili ya kuongeza kipato chake, na huko alikokwenda alipewa uchawi wa ngende.
Ngende?
Ndiyo, ngende. Na aliambiwa kila mwaka anatakiwa atoe mjukuu, na ndio maana mtoto kaka yako alifariki. Kwa hiyo na mimi naogopa ukienda kumwambia kuhusu mtoto baba yako, sijui kama mtoto wako atabaki na yeye pia atapoteza maisha, maana ni lazima atakwambia naomba uniletee mjukuu wangu, baba yako atapata nafuu.
Mtoto wako atapoteza maisha. Na ukawe kujua mimi sasa hivi umri ushakwenda. Nina watoto wawili tu nyinyi kama mbondi zangu za jicho. Natamani familia kubwa, familia iongezeke. Kila siku wajukuu wanapotea, familia itaongezeka vipi? Na ndio maana nakwambia usiseme.
Nimekuelewa mamangu. Siwezi kuongea kitu chochote na siwezi kusema kitu chochote.
Na nikamuuliza kwa nini anafanya vile, lakini cha kushangaza akaja juu akanifokea. Kile kitu kikweli sikupenda. Isitoshe akanifukuza kwa maneno makali. Kwa kuwa pale sio nyumbani, ikabidi tu niondoke. Lakini ile swala liliniuma sana.
Ni kweli, ila mimi hilo tukio sijaliona, lakini hata mimi nilienda kumtembelea muda fulani. Inaonyesha kuna utofauti mkubwa sana kwa dada yake, lakini sidhani kama sisi tuna haja ya kuingilia ugomvi wa ndugu, kwa sababu sisi yule ni rafiki yetu tu. Kwa hiyo kuna wakati tuseme mdomo koma, tunyamaze tu kimya. Ila kama ana ndugu zake wengine na wataona jinsi gani anavyoteseka, mimi nadhani watamchukua ili waangalie jinsi gani ya kumsaidia. Ila mimi na wewe tusichoke tu kwenda kumwangalia rafiki yetu, kwa sababu tayari kashakuwa ni kama familia yetu, ila hatuna njia ya kufanya juu ya hilo.
Sawa, yule sio ndugu yetu, lakini kwa kutokana na namna tulivyoishi naye toka nyuma hapo, ni kama ndugu yetu, japokuwa sio damu moja. Sawa, lakini itabidi tuende kumsalimia mara kwa mara, itakuwa vyema sana. Basi mimi nilikuwa naelekea huko maeneo yangu, si unajua nimeweka mitego yangu kule kwenye samaki, niweze kupata kitoweo.
Basi sawa, mimi pia nawahi hapo kwa mzee Mkopi naenda kuangalia maembe.
Tatizo ni wale marafiki zake wanapenda kuja muda wote pale nyumbani. Kuna baadhi ya vitu washaanza kuvijua, hicho ndio mimi ambacho sitaki. Sasa sijui utanisaidiaje.
Tatizo lako una haraka. Laiti na mimi ningekuwa na haraka kama uliokuwa nayo wewe, sijui kama umri ningefika. Yaya, ile dawa uliifanya?
Ndiyo nilifanya, ila nilifanya usiku kutokana na mchana watu walikuwa wengi.
Hapo ndio ulipokosea hapo. Mida niliyokuambia nimekwambia ufanye mapema, wewe umeenda kufanya usiku. Ndio maana kila kitu kinaenda sivyo ndivyo. Na hivi ninavyokuambia, ukaifukua haraka sana hiyo dawa, vinginevyo madhara makubwa yatatokea. Fukua iluite kwangu tuje kufanya tena. Haitakiwi kufukia usiku, unatakiwa kufanya mchana mapema.
Sawa, nimekuelewa mama. Ngoja niende chapu ili nikuwahi.
Haya, ndio fanya haraka tena.
Naam, baba yangu mzee Chamwamba.
Baba yako naumwa, hali sio nzuri mwanangu. Hivyo na swali nataka nikuulize. Katika kuishi kwako mjini, tembea tembea yako yote, hujabahatika kupata mtoto?
Sina mtoto baba. Na kwa nini niwe na mtoto alafu nishindwe kuja kuwaambia wazazi wangu? Ni lazima ningekuja kuwapa taarifa kwamba nimebahatika kupata mtoto.
Nakuuliza tena, sitaki unifiche, kwa sababu unafahamu mimi na kujua hujaoa. Labda itakuwa inakuletea jambo la aibu, lakini nakuuliza, huna mtoto?
Vizito kifuani mwangu, kuishi kwa furaha manunguniko, hakimu ni kinywa changu, nina nyingi siri vitisho kifuani mwangu, sijui niendako hata nilipo. Ya Rabbi linda uhai wangu, mwenzenu najua mengi sana, tena natamani kuyasema, ila nahofia nikisema tapingana na wakubwa, ila da inauma na shirki nyingi wanazofanya, wengine kwa macho ninayaona, ila nahofia kuyasema.